AM Online TV.
Jina langu ni Bi Mkubwa Juma Muombwa, ni mjasiriamali mkongwe kabisa katika ujasiriamali, na sasa hivi niko hapa na vijana wangu wa kijasiriamali vile vile, ambapo nawapa taaluma kutokana na kwamba mimi nimeanza zamani. Sasa hivi wao nawapa taaluma ili wasirudi nyuma, waone kama hili jina letu la ujasiriamali ni la ujasiri kweli, kwa sababu wakiangalia wakiniona mie mzee, mbona huyu mzee bado anakuja huku? Lakini nakuja kwamba nawapa motisha, yani waone kwamba ujasiriamali ni kazi. Naona Wakati ujasiriamali ni kazi, nataka wawe na wao na juhudi ya kuona hii ujasiriamali ni kazi, waendelee bila kukaa vijiweni, kufanya mambo yaliyokuwa hana maana. Kwa hivyo wajiunge na mambo ya ujasiriamali, na pindi vile wakiniona mimi bado nimo na kongoja. Lakini pamoja na hayo, mie nipo hapa na kama mnavyoniona na biashara zangu hizi hapa, ni biashara ambazo ni za ubunifu. Nyingi ni za ubunifu ambazo zinatoka kwenye mambo ya ujasiriamali. Mfano, tuna mambo kama hii ni karafuu unayoiona hapa, lakini imefanywa kiujasiri, imefanywa kiubunifu. Karafuu hii ni kwa habari ya masaji mwili, yani mwili kuuma au unadhifu wa mwili. Ukikuta kitu kama hichi, sema ni kitu ambacho kimebuniwa na wajasiriamali. Lakini karafuu hii unaoiona hapa ndio karafuu hii iliyokuwa inachumwa bila kufanywa chochote, karafuu hii. Lakini pia tuna mambo ya jikoni. Hii ni fish masala kwa ajili ya nini mchuzi, ni biriani masala, ni pilau masala. Lakini pia tuna majani ya chai, majani ya chai. Lakini hapo hapo kuna ubunifu mwingine, mafuta haya ya mkaratusi, ambao mafuta haya ni kwa ajili ya ngozi, fungus, pamoja na uchovu wa mwili. Lakini pia kuna sabuni. Zote hizi ni mambo ya wajasiriamali. Lakini hapo hapo hatukuchoka. Sasa hivi sio siri, vijana wetu wengi ni wagonjwa. Ugonjwa gani? Ugonjwa wa mambo ya haya. Nafikiri nikisema hivyo mshanielewa. Mambo ya kutokuwa na nguvu. Tunazo dawa hizi tumezibuni wenyewe wajasiriamali. Kama mimi mama mtu mzima, zinaitwa ya moto. Ya moto hii ukiinywa basi unapata hamasa. Kama ni kwamba hana kabisa, anapata zile nguvu zake za kawaida bila kutumia mambo ya hospitali. Lakini vile vile tuna mwani. Mwani ni zao la baharini, lakini mwani huu una matibabu mengi sana. Mwani huu unaondosha sukari, mwani huu pressure, mwani huu kama una uvimbe ndani ya tumbo, mwani huu kama miguu kuuma kuwaka moto. Yaani mambo tele kwa ajili ya mwani. Tumeletewa hii ni kama hidaya na Mwenyezi Mungu, na matibabu yake ni mazuri sana. Kwa hivyo tupo hapa kuonesha hizi bidhaa ambazo walikuwa hawajaona waone, waje hapa. Tuko uwanja wa Sabasaba kwa muda wa wiki mbili. Kwa hivyo waje wajionee na wanunue, wende wakaanze maisha mapya kutumia. Gharama yake kama hivi kopo mnavyoliona, hili ni shilingi 25. Lakini vile vile pana hili ni shilingi 15, pana huu ni shilingi 10,000. Kwa hivyo we mwenyewe tu utakapokuja hapa vile vile tutaelewana, utapata. Pia kuna mafuta yake ya mwani kwa ajili ya ngozi. Mwani huu una mambo mengi mengi mengi. Na waombeni sana muje kwa wingi, muje mpate dawa za asili kutokana na mambo ya baharini haya. Kwa kweli tumepewa nafasi nzuri. Viongozi wetu mpaka sasa hivi wanatujali, so siri. Wametutoa Pemba mpaka kufika hapa. Wametuharamikia mambo mbalimbali mpaka kufika kwenye bandari ya Dar es Salaam, hata zile mambo ya ushuru. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, wametusaidia. Sababu ukiitwa jina la ujasiri uwe mjasiri kweli. Changamoto ndogo ndogo zimetokea, lakini pia tunachukua ni za kibinadamu. Lakini kwa kweli sasa hivi kama mama anavyosimama kwenye kiriri akasema wajasiriamali, wajasiriamali, tunajua mama yetu ana imani na sisi. Na hata leo kapita hapa katupa hamasa zaidi, endeleeni, endeleeni. Kwa hivyo tumefurahi sana mpaka tumefikia hapa sasa hivi, alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi nimeanza zamani ujasiriamali, lakini maonyesho ya mwaka huu mimi yamenipa hamasa sana, kwa sababu tumefika tarehe 27 hapa. Ile kufika tu tumeona pilika pilika zimeanza.
Tukasema da, Allah ataleta heri ndani yake. Kutokana na miaka ya nyuma tukifika tarehe 27, 28 tunakuta kumepooza. Lakini mwaka huu tuna imani kwamba tutafanya biashara kwa uwezo wa Mungu. Kwanza wajasiriamali tungependa kuinuka kwamba hawa viongozi wetu wanasema sana kuhusu habari ya mikopo, lakini tunaambia hatuwashtaki, lakini tunaambia kwamba wanaopewa mikopo ni wakubwa, wadogo wadogo sio wanaopewa mikopo inavyopaswa. Lakini anakwenda mtu mkubwa anapewa mkopo, lakini nikienda kama mimi, si unaona hivi hivi, mimi nataka nijiboreshe zaidi kuliko hivi, lakini ukienda ukiomba mkopo wa milioni 3 unapewa 1. Sasa niambie ndugu mtangazaji, kama wewe unapewa mkopo wa milioni 1 utafanya nini? Hii lebo tu hapa ikimalizika milioni 1 imeisha. Kwa hivyo tunaambia viongozi wetu, kwa kweli hatuwashitaki, lakini tunaambia baba na mama wanajitahidi, wajasiriamali wakue zaidi, lakini wako wengine bado wanataka tusikue.
AM Online TV.